Natumai hujambo na karibu mtazamaji wa Msuya Online TV kwenye update mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Ikiwa ni siku ya Jumatatu, siku ya tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2025, tunakutana tena mwanamichezo kwa ajili ya kuendelea kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo, hususan ni zile tetesi za usajili ambazo zimepewa nafasi kubwa kwenye siku ya hii leo. Jambo kubwa ambalo tunakwenda kulizungumzia ni kuhusiana na baada ya klabu ya Young Africans kuingilia kati dili la mchezaji wa timu ya CS Sfaxien na timu ya taifa ya Guinea Moussa Balla Conte, klabu ya Yanga ipo mbioni kukamilisha usajili wa mchezaji huyo. Moussa Balla Conte ni kiungo mkabaji ambaye muda mrefu alikuwa akihusishwa na klabu ya Simba kabla ya miamba ya Young Africans kuingilia dili hilo. Moussa Balla Conte ni mchezaji wa soka kutokea Tunisia ambaye amezaliwa tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2004 nchini Guinea. Safari yake ya soka ilianzia katika akademi ya Latvox ya nchini Guinea ambako alionyesha uwezo mkubwa kama kiungo wa ulinzi. Uchezaji wake ulivutia klabu ya CS Sfaxien na alijiunga na klabu hiyo mnamo mwaka 2023 Februari. Uwezo mzuri wa Conte katika klabu yake ulimvutia kocha wa timu ya taifa ya Guinea Kaba Diawara ambaye alimuita kujiunga na kikosi cha timu ya taifa kwa ajili ya FIFA Series mwaka 2024. Katika kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu, Moussa Balla Conte amefanikiwa kucheza michezo sita katika hatua ya makundi huku akifanikiwa kuonyesha kiwango bora cha hali ya juu akiwa na klabu yake ya CS Sfaxien. Kwa ujumla, Moussa Balla Conte amecheza michezo 70 katika mashindano yote akiwa na klabu hiyo bila kufunga bao lolote, lakini akionyesha uimara katika nafasi yake ya kiungo mkabaji. Inaelezwa kuwa Moussa Balla Conte amemaliza mkataba wake ndani ya klabu ya Tunisia ya CS Sfaxien na hivi sasa ni mchezaji huru. Tunasubiri kuona Young Africans ndani ya wiki hii wanaweza wakakamilisha usajili wa mchezaji huyo kutokea nchini Guinea. Kwa wewe ambaye bado haujasubscribe channel yetu ya Msuya Online TV, basi usisahau kusubscribe na kuwasha alama ya notification ili kuwa wa kwanza kuendelea kujipatia taarifa mbalimbali za michezo pamoja na tetesi za usajili ambazo zinakuwa zinatufikia kwa nyakati tofauti tofauti. Kufikia hapo hatuna la ziada, tukutane tena wakati.